Habari za saizi wapenzi watazamaji, karibuni tena katika kipindi chetu cha Ijue Ngozi Yako. Kwa leo tunakwenda kujifunza ni namna gani ya kuondoa harufu mbaya ukeni. Hili limekuwa ni tatizo sana kwa wanawake wengi. Mwanamke anakuwa na harufu mbaya kiasi kwamba hata akikaa sehemu yenye mkusanyiko wa watu wengi, akiinuka ni anatoa harufu mbaya mbaya mbaya. Kwa hiyo ni jinsi gani ambayo unaweza ukafanya ili kuondokana na hilo tatizo? Karibuni. Kwa vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo ni karafuu kama unavyoiona hii hapa, kavu kabisa hii. Pia unatakiwa kuwa na nini? Na iliki kama unavyoiona hii. Sasa kama unaweza ukaitwanga au unaweza ukaisaga, ni wewe kwa jinsi ambavyo unaweza ukapendelea. Unaweza ukaisaga au ukafanyaje au ukaitwanga. Baada ya hapo ukaichanganya. Baada ya kuichanganya kama hivi unavyoona, ukapata mchanganyiko mzuri, unachemsha maji yako ya moto. Lakini yasiwe ya moto sana. Yaani yawe na umoto moto kidogo. Na kama ukichemsha sana basi hakikisha yamepoa. Unachukua iliki yako unachemsha ndani ya maji. Baada ya hapo maji yatakuwa yananukia harufu ya karafuu pamoja na iliki. Maji yatakuwa yanatoa harufu nzuri sana. Unaingia bafuni kama ni asubuhi au kama ni asubuhi kabla ya kwenda kazini au kwenda kwenye mizunguko yako, na kama ni usiku kabla ya kulala. Unachukua mchanganyiko ule ambao umeshautwanga, umeuandaa tayari, unaenda kuweka kwenye maji ya vuguvugu au ya baridi, au ukitaka kuchemshia, ni wewe tu ambavyo utaamua. Unaweza ukachemsha asubuhi ukayaweka na ukatumia na jioni kama hivyo. Unaenda bafuni, unakuwa unaenda unajisafisha ndani. Kama unavyoona hapo kwenye screen yako kuna picha. Kwa hiyo unaingiza hadi ndani kabisa, unachukua kidole chako kama unavyoona hapo kwenye screen, unaingiza ndani kabisa mule, unasafisha, unajisafisha mwanamke, unajisafisha ndani. Unasafisha vizuri, unachukua maji yako haya yanayonukia, unaenda unasafisha zile sehemu ambazo zinatoa harufu hiyo. Unasafisha, unasafisha, unasafisha. Utafanya hilo zoezi kwa kila siku au baada ya siku tatu, kwa kila baada ya siku tatu ni wewe ambavyo utaona. Utakapoona maendeleo na umeshaepukana kabisa na hilo tatizo lako, unaweza ukaacha na ukazidi kushauri na kutoa maoni kwa watu wengine. Asanteni sana. Ili kupata mambo mazuri zaidi kila siku na ujue tunafanya nini na kipindi gani kinachofuata, usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Rhoda Mwimanzi, na pia usisahau kucomment, kutoa maoni yako ni jinsi gani ambavyo umeona mwenyewe unakuaje, matokeo ambayo unayaona. Usisahau kunicomment pale na kunitafuta na nitakujibu.